M-Pesa, alafu nalipa school fees ya watoto.
Samahani boss kukumkatizia mada. Nilikuwa tu niko na swali moja naomba niulize. Naweza uliza tafadhali before muendelee?
Mm. Eh.
Wewe kama VOO TV umefikia wapi na kesi ya huyu mwenzetu ambao amefariki?
Hata hii kesi sijaanza. So let me ask you a question.
Hujaanza? Mm. Kwa sababu mimi naongea kama mwenye tulikuwa tunalala naye bed moja, lakini saizi pale alikufia ni tofauti, bali mimi niko na accommodation yenye alitoka na napata taarifa ambazo ni tofauti na kando na zile sisi ambazo tuko nazo, na ni kitu ambayo mimi inanichukiza sana.
True. True.
Ukipata ni mtu ambaye ulikuwa unakaa naye mnakula naye sahani moja, unakaa huku nje unasikia vitu tofauti tofauti. Yes, tumefungua group ya contribution, mambo yaendelee nyumbani, lakini hakuna kitu ambayo inafurahisha kama kuona watu huku nje wana spread rumors ambazo haziendani sawa na vile ambavyo kunaenda.
Na ukweli.
Mimi ningefurahia Yes.
Let me ask you, okay, let me do this. Not let, actually, you know what? Now the show starts. Now the show starts. Now the show starts. Tap tap the screen and share this live. Now the show starts. My brother, let me first of all ask you, uko Saudia, umekuja VOO TV. Ulikuwa unamjua George ama ulikuwa unajua Stanley ama ulikuwa unajua watu wawili? Hello? Okay, hakuna sauti.
Imepotea.
Wacha nikuulize tena.
Uliza.
Ulikuwa una George ndio ameuliwa, Stanley ndio ameua George. Ulikuwa unajua watu wawili?
Ya, wote wawili natambua tunajuana.
Ongeza sauti buda.
Sauti yangu mimi iko vizuri sana, well and perfect. Sijui shida yako kwa upande wako ni nini?
Because your voice is draining, bro. I mean, I'm not asking you because I'm not because I can't hear. I want to hear every detail.
Ya, kwa upande wangu nakwambia wote wawili ni watu ambao tulikuwa tuko nao sehemu moja, so wote wawili ni watu ambao tunajuana vizuri.
Let me ask you a question.
Okay?
What happened on Thursday night in that house? In that house.
Sasa hiyo swali ambayo wewe unauliza ni swali different, kwa sababu mahali ambapo watu wanachukulia evidence wanasema sijui aliuliwa accommodation, si mahali yeye alikuwa ametoka. Hii ni tofauti kabisa. Swali ambalo unauliza wewe ni mahali ambayo yeye alikufia. Mahali mimi niko ni mahali yeye alikuwa kwa kampuni.
Okay, wait, wait, wait. Let's, my brother, as much as I have patience, as much as I have patience,
Watu wanachukua details tofauti sana. Yes.
now, I'm asking you a very simple question. Hebu tuambie, ulikuwa unajua George, ulikuwa unajua Stanley.
Yes.
Okay, to, nijibu, just a very simple question. How did George die?
Right to your questions, I can't tell you how George died because from where
Nobody can answer that question. You know what? You know what I do? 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 Shuka. Let me say something. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa ni VOO TV.
Hapa ni wapi? Now the show starts.
Hapa ni TikTok VOO TV.
Now the show starts. A brother has killed his own brother in Saudi. Lakini hii kesi ukiuliza watu a very simple question, what happened? Watu wanaanza story za jaba. And let me tell you something, what I've come to realize from this case, hata wa jamaa alikuwa hapa, si ndio? Unaingia hapa unaanza kusema kwamba ati sijui mpaka mmeanza kuchangisha. Oh, ay, chekesha.
But I'm asking you a very simple question. Yaani mmekuja hapa kutupatia mpaka umbea, mmeanza mchango. Aha. Ati wako na group. Aha. But you can't answer the simple question of how Stanley killed George and what happened. Do you know how many messages niko nazo kwa inbox? Ni wangapi unifollow Facebook?
Mimi nakufollow kuanzia
Have you seen the video? Ile video ambayo nimepost video. Listen, mimi I've been going viral since I was in my mother's stomach. I don't know sababu me I never, kuna vitu mbili wasi mention. I never mention viral ama trending because I don't give a fuck about viral trending. I don't. But trust you me, I can tell you for a fact, my videos are viewed millions of times every day. Lakini, my brothers and sisters, VOO TV is a place of light. VOO TV is a place of transparency, and VOO TV is a place of accountability. Friday afternoon, nilifanya an emergency live stream about Stanley na George. So let's go to the facts. Stanley Gathirimu killed his own brother, George Ngugi Njuguna. You come to my platform, you talk about mko na mchango, you talk about mko na group, and I'm asking you a very simple question. What happened on Thursday night? Because that's when he killed his brother. What happened on Thursday night? And you can't even answer that question. Now the show starts. Tafanya hivi, tafanya hivi. This is VOO TV, correct? Bro, angalia kwa hapo ati inakatalia info yote. Why are you now commenting huko chini? Inakatalia info yote, lakini ukiwa hapa juu you couldn't even answer me a simple question. Queen karibu, Maya karibu, then there's a Tano. Can you all open your cameras? Before alafu tukiendelea na historia George. Do you know what happened here? Do you know anything about this story ya George na Stanley? Queen, unajua?
Hapana, sijui.
There's haja wa dina. Nikireka haha. Maya, open your camera, ulikuwa hapa.
Eh,
Starlet, open your camera.
nilikuwa.
Open your camera. Starlet, unajua historia ya Stanley na nani?
Naam,
Unajua historia ya Stanley na George?
sijaijua, sijaifahamu sana ila nilisikia kutoka kwako ndo.
Yes, haja wa dina. Onawe, memuhahe muno. Kalisha matanye kule chini.
Ungeacha aseme kenye alisikia.
Okay, wait. Now, I'm asking a very simple question. Yani si Kiswahili mingi, hata Kikuyu si Kikuyu mingi. I'm asking a very simple question. Do you know what happened here? And I'm asking that because I know what I will share.
Me, I told you what I had.
Higura kamera. Tono wagicoka na
Mani ndĩ toro, mani ndacoka toro.
ulikuwa ukatoroka.
Reke njarie ndĩ haha nĩngwaria hatirĩ na thĩna.
Ah, unaogopa comments eh? Okay, so wait. It's fine. Alikuwa hapa akatoroka, now she's back. Okay, tell us what you know about his story.
Nilikuwa nimefikia hapo hivyo place huyu msee alikuwa ametoka vacation.
Anza, anza mwanzo, anza mwanzo. What happened?
Me, from what I heard, ni George na huyo Stanley ni brothers.
From who?
Kuna mwenye mmoja alikuwa ameenda vacation, Na huyu mmoja alikuwa na date demu wa Mama Pima. Huko huko kunaitangwa Mama Pima. Huko Mama Pima as in utu tu wale mademu wanauzanga tupambe tupambe huko. So huyu boy mmoja venye alienda vacation akaacha brother yake na kurudi akapata brother yake ameshachukua usukani kwa boma yake. So venye alikuta hiyo kitu,
Wacha kuongea Kiswahili complicated. Wacha kuongea ati amechukua sukari. Just speak plain.
aya sawa. Then me what I had, this is I'm telling you what I had, eh? Sikia wengine wasema meheme, haina shida. So venye huyu mmoja alirudi akapata brother yake ameshachukua demu yake, washaanza kufanya the ABCD na brother yake. Alikasirika, akaenda akachukua kisu.
Alisha matani hapo chini. Aro! Niko hapa and I'm patient. Mtu akuja hapa juu na muniambie what you know and what happened between Stanley and his brother. Now, just for the sake of this session and for the sake of this episode, a brother, this guy, has killed his own brother in Saudi. Stanley Gathirimu Njuguna oragite George Ngugi Njuguna. Nothe aya anake aya marĩ erĩ nĩ baba ũmwe na nyina ũmwe. Tuma request. Nimedeal na cases mingi sana VOO TV. Anyone who want to come and talk? Aro! Hatuturoima. Leo sina haraka. I'm taking my time, ni kama nakula kinesh. Leo sina haraka. I got so much time. Hello. Tuma request. Hatuturoima. What happened?
Nelson, how are you?
Miss Maina.
Wĩ mwega?
Ndĩ mwega?
Yes, me.
Haya. Miss Maina.
Rĩu rĩ, niĩ ndoka tu kũ request. Haya. Reke njũke na kamera.
Ndoka tu ku request atiriri. Yani please, ebu pandiza huyo Rights, alikuwa anajiita Rights, si ndio? Ebu mpandishe juu ni kama ako na ka information lazima maybe ni kunyitana tutananyitana wega juu net yake ilikuwa inapotea. Ebu mpe tu ka chance, just ka chance atuelezee in details. Kaa ameshika rada, ako na kaukweli.
My guest is open. My guest is open. I mean, what we know, ametuambia aje, wako na group ya mchango, wako na nini, but nimemuuliza a very simple question. What happened on that Thursday night? How do you start? Listen, how do you start mambo za group ya mchango when you can't even explain how the person or how the person died?
Yeah. Yeah, I understand there he make a mistake, but give him just like a chance, a second chance.
I'm here, I'm waiting.
Sasa ameelewa, ameenda na rada. Sasa anajua VOO TV vile kunaendaga.
I'm here waiting.
Juu namuona tu bado ako hapa.
Yeah, he's commenting. So atuma request akuja hapa ongea.
Yeah. Aongee juu sasa amejua vile VOO TV kunaendanga. Here you must be frankly open, talk the truth bas. We just need the truth. Hivyo tu. Akuje na asikuje ati na akuje sida sida mafi mina mina la sida bas, na tutamsikiza juu nikaa ako na ukweli na kuna chenye anajua. It's like
Let me tell you something. I've dealt with so many cases here.
on my side.
Listen, I've dealt with so many cases. This is VOO TV. I've dealt with so many cases. Sijawahi ona kesi kama hii in my life.
I know,
But remember, what I'm about to share,
I know.
what I'm about to share, jua itasimama. So when you see me asking questions, I'm not asking questions because I'm stupid.
Yeah.
This is VOO TV. Na niulize tena, ile video nimepost Facebook, which has gone viral, juu mnapenda hiyo jina sana. Who has watched it? Who has watched it? So that person, huyo mwanamume alikuwa hapa juu akiongea, huyo Rides, atume request akuja hapa ongea. If there is anybody else who knows about what happened or would like to tell VOO TV anything about what happened, sitaki kusikia mambo za ati mko na group. Sitaki kusikia ati sijui ati mambo za ati mko na mchango. Na. And by the way, congratulations, VOO TV Telegram group tumechapa 7,000 members. Thank you very much.
Umeshindaje four?
I'm blessed.
Umeshindaje?
I'm blessed.
Mi nitakwambia kile niliambiwa na watu wenye walikuwa hiyo building, lakini naongopa bado.
Ongea.
Mi nitakwambia chenye niliambiwa na watu walikuwa hiyo building, lakini bado nakuongopa. Uko spidi unatuangusha haraka.
Hapana? Ongea. Ongea.
Mimi niliambiwa na msichana alikuwa hiyo building, kwa sababu mimi niko Riyadh na yeye ako huko huko kitendo ilifanyikia. Huyo msichana, huyu kijana anaitwa Stanley ndiye alikuwa amemfungia maua ya harusi, kwa sababu alikuwa amefanya harusi the other week. Walikuwa mahali kitendo ilifanyikia, wanajuana kabisa. Then vijana hao wawili wakakuja kukunywa, kwa sababu hiyo building kuna wasichana wetu wa Kenya walikuwa wanauza pombe hapo. Sijui kama unanisikia.
Ongea.
Sasa wakati walikunywa, huyu mmoja mwenye aliua mwenzake akatoka.
Kutoka akambaki na huyu muuzaji hiyo pombe. Ndio sasa huyu mwenye aliuliwa akapatikana na bradhake na huyu na I think huyu mwenye aliuana ndiye alikuwa girlfriend wa huyu mwenye alisababisha akaua bradhake. Lakini akaniambia pia kitu kubwa kabisa ni kama imetokana na nyumbani, alikuwa anaelezewa na huyu kijana Stanley, kuna family issues. Pengine nikushikanisha na huyo msichana juu nitakupea namba yake. Then wakati kijana aliuliwa, kuna caretaker the other plot mwenye alifanya akaita maaskari. Hawa wasichana walikuwa wasichana wengi kwa nyumba, kulingana na vile msichana aliniambia. Wakati waliona huyu kijana ameua mwenzake, walitaka kumchukua wampeleke hospitali juu hakukufa on the spot. Sijui ni hospitali ama walitaka kumtupa, kwa sababu aliniambia mahali wanaishi kuna tutaita aje, hakuna nyumba zingine karibu, ni kama kuna, si unisaidie mahali kuna nyumba hazijashikana sana. So caretaker ama mtu mwenye alimuona yeye akufikiria kama ni mtu amekufa ama anapelekwa hospitali. Juu aliniambia kijana aliuliwa asubuhi na walitaka kwenda sijui ni kumtupa ama ni hospitali jioni. Sasa hapo ndio wakaitaniwa, wakapatikana na maaskari wa huku, wakaenda direct kwa nyumba yenye ilifanya hiyo kitendo, wakachukua hao wasichana wote, kwa sababu hata wasichana anawajua kwa majina. Pengine nikupe namba ya huyo msichana umpigie simu, lakini mimi siwajui, atakutajia mpaka wale wasichana wameshikwa, sijui mwili nayo ajui pahali ilipelekwa. Na huyu kijana mwenye aliua mwenzake walishikwa, hiyo group yote ni watu anajua, anashindana wao marafiki zake, but mimi siwajui majina, lakini nikikupa namba yake atakwambia mpaka majina, mpaka vile walifanyana, mpaka sahii wametoka hiyo building wamehamia I think Jeddah. Umenielewa? So hawa watu walipatikana wakibeba huyu mtu akiwa, yani mwenye aliitana yeye ni kama alisense kuna kitu mbaya imefanyika, na akaita maaskari, na maaskari hawakuingia kwa milango zingine, walienda direct to ile mlango ilikuwa imefanya hiyo kitendo. Lakini wasichana wetu wakati waliona hivyo, wakaona building yote ni kama itabebwa, wao wakatoroka, wakaenda wakahamia malokesheni zingine. Lakini kulingana na vile msichana alisema, vile mimi alinielezea, huyu kijana aliuliwa amekaa akicomplain juu ya brother na kuna family issues of which mimi siwajui, ni kuambiwa tu niliambiwa. Msichana nikikupa namba yake atakuelezea vizuri juu ni watu wanajua.
Huyo msichana ambaye unasema yuko TikTok?
Ako TikTok, lakini sidhani kama anaweza akakuelezea TikTok, sidhani. Lakini yeye ni mtu anajuana na hao watu kabisa, mpaka akona namba zao kabisa. Huyo ndiye atakupea habari mpaka walikuwa kwa hiyo building kabisa, mpaka wakatoroka.
Wewe uko Saudia?
Eh, mi niko Riyadh.
Nani aliua mwingine?
Unajua mimi sikufuatilia sana. Sasa sijui Stanley I think Stanley ndiye ameuliwa.
So uko hapo ukituelezea mambo za mtu ambaye ameuliwa lakini hujui hata hujui na who killed who.
Na sasa mimi nilikuwa napita na nikapata ukiuliza vile kulifanyika na nikakuelezea mtu mwenye atakuelezea.
Theca ndawa njina. Theca nja wa ndina. Can't even tell who killed who. But you're here telling us a whole paragraph. Do you see what I'm talking about? Do you see what I'm talking about? I've dealt with tens of thousands of cases. E-Gulf. I've never seen anything like this. And by the way, guys, mtu anaongea hapa tu, hey, kukona kisikia wajua, I think Wakamba they put H in everything. Kuko na issues. Niko airport. Fuck. Unakereke mwana vitu. Niko na issues. Alienda airport. I'm like, what the fuck you talking about? God damn it. Is it here or is it port? Which is which? Leo guys, nimewambia I'm very patient. Ha, tutroima. Aro! What happened? What happened? Nimeona story ishi. Do you see what makes this case complicated? Hata mwenye alikuwa anaongea hapa kiherehere doesn't even know who killed who. But you're telling us a whole paragraph. I'm telling you guys, there's a lot. Leo nimesema leo hapa andũ a nyũmba hatũtiroima. Next. Hawa watu wote wako hapa, hawa watu wote, hawa watu wote wako hapa, hawa watu wote. There is someone who's watching this thing right here, right? And let me talk to you right now. There is someone who's watching this live right now. And you know what the fuck happened on that Thursday night. So you come up here. I'm talking to you because you're here watching. You're holding that camera. And this is VOO TV. I'm talking to you right now. And you're gonna come up here. And you're gonna tell us what happened. Allah Akbar. But as we move on, can we mention the elements that are being mentioned? Andika hapo chini. Mama Pima. Correct? Correct? Unasikia? Pombe is being mentioned. Andika. Tuyamwe. Tuyamwe. Umesikia? Harusi, bibi harusi, bwana harusi, something about harusi. That's another element. Correct? 4, family issues. 5, something about someone fucked somebody. So we don't, it's Mama Pima ambaye alikuwa ananyanduliwa sijui na I don't listen, it's getting crazy. Eight, but anyway, just make it simple. Tuandike what? Infidelity. 6, caretaker. 7, And underscore this. Mwili kutupwa. 8. Wasichana wengi wameshikwa. Out of all these elements here, there is a part I want us to, na nyinyi ambao mko hapa, write this down. Mwili kutupwa. Hii ni VOO TV. Since I posted that video nikiongea on my Facebook, do you see this? Do you see what's happening on my TikTok live today? Do you see what's happening on my, do you see what's happening on my TikTok live today? It's the same thing happening in my inbox. I can tell you. Kuna watu wameni inbox kwa Facebook, and I know you're here watching, who are seeing your relatives of the family of these two guys. Lakini nikiwauliza what happened, mugakira. Gwathire atia, mugakira. Neguo. Kuna watu wameni inbox telling me huyu alikuwa ni beshte yangu. Ehe, what happened? Mugakira. This is where VOO TV comes in. The most interesting part, the father to these two boys alicomment kwa hiyo video ya Facebook. So, what I'm going to do, I'm going to press rewind. Because thanks God I have the knowledge and the wisdom, and I know how to dissect a case. I can break a case. As a matter of fact, VOO TV, I'm going to start a new series called Gulf Crime Stories. Wanjiru, hebu andikia Wanjiru Facebook account yangu. It's Nelson Mike Muriuki. And again, thank you very much. My Facebook page has been verified. Nishawekewa kale ka blue tick. Tick. Thank you, Facebook. Thank you, Mark Zuckerberg. Nelson uko YouTube. What a question, man. Ah, siko. Yeah, that's why I have a VOO TV YouTube account with over 5,000 videos. Siko. And we're live streaming every day. Lakini siko. Are you ready? Are you ready? Volume iko sawa? So, nimepandisha watu watatu and everyone is telling different stories. And the people, Naomi, tiga otumanu, tiga umburi, tiga wana. Ati Nelson create a YouTube channel. Genius. My YouTube channel is called VOO TV and it has over 5,000 videos. Enda angalia hapo. We are live streaming every day. Kama ni wahiti.
Are you ready? Welcome to VOO TV Gulf Crime Stories. And it's a story of a man by the name of Stanley Gathirimu, who's ambaye yuko hapa. This is Stanley, and this is George Ngugi Njuguna. Both brothers, they have the same name, the same surname, Njuguna. So if you're coming here for the first time and you haven't seen this story, meet the Njugunas. Stanley Gathirimu has killed his own brother in Saudi Arabia. On Friday, if you remember, nilifanya an emergency live stream in the afternoon. Who remembers? Who remembers? Nilifanya an emergency live stream on TikTok. And why, Angie? And why? Because nilipokea message, which was the opening, which I was like, for the first time, I'm getting a breakthrough to the story. I'm getting a breakthrough to the story. Kumbuka, George Ngugi Njuguna aliuliwa on Thursday. George Ngugi Njuguna aliuliwa on Thursday by the brother. And this happened in Jeddah. The person that reached out to me is a sister to one of those women who have been arrested. Are you connecting the dots? Are you connecting the dots? Wakati msichana alikuwa hapa, huyo Mkamba alikuwa hapa, amesema aje kuna wasichana wengi wameshikwa. So one of the sisters kwa wale ambao wameshikwa reached out to me. So kuna wasichana wameshikwa? Yes. Is it because of this, of Stanley killing George Njuguna? Yes. Buckle up. Let me tell you something. VOO TV sijai kuwa mtu, I've never been mtu wa kierere, mi sinanga mtu wa chai, mi sinanga mtu wa, I don't need followers and clicks. Clicks don't turn me on. Followers don't touch me on. I mean, don't turn me on. There are two things, and I'm going to say this right here on this camera right here. There are two things that turn me on. Impact. Impact. When I do something that has an impact on humanity, that turns me on. I can post a video and have 10 million views, and you'll see me being like this, like it's nothing. It happens every day. So what? What I care about is impact and results. And of course, number two, the other thing that turns me on, hata nasikia sijui nifunge hii live nyinoke vie, ni Kinesh. Questions? Kana ngihinge nyambe vie ndarĩkia wĩra rĩ, njoke. Those are the only two goddamn things that turn me on. I don't care about likes. I don't care about followers. I don't care about, I don't care. Not Radio Mega. Now, Let me show you this. Kama uko na headphones, weka headphones. Ongeza volume. You ready? Now, as I play this, I'm playing this for the first time. I'm playing this for the first time. Huyo msichana ambaye alikuwa hapo, huyo Mkamba, tafadhali, amesema kuna namba ako nayo, si ndio? She has a phone number. Mkamba, mwitu wa Yesu, enda pale kwa bio ya VOO TV. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Nitumie namba ya huyo msichana. I'm telling you, haha tutiroima. Let's go. Let's go.
Haya, this is what happened. On Thursday kuna hii kesi I think umeona ya George na Stano. So Stano na George are brothers and kuna nyumba moja ilikuwa inauniwa na Shagara anaitwa Sharaja na mwenzake Savage. Like they rented a room, walikuwa wanachukua kemboi wengine wanawalipa kuishi pale. Huyu Sharaja sasa mwenye ni head alikuwa na mtoto wa George, walikuwa pamoja na George na bado alikuwa anauza pombe kwa ile nyumba. So wasichana walikuwa wanaenda hapo kwake wanaishi na wanakunywa pombe huko kwake na huo boyfriend yake alikuwa anaitwa George, na huyu George alikuwa na mtoto huku Kenya na family. So babake akatuma Stanel, huyu Stano brother yake, aende ambie George hata kuwa anasaidia huyu bibi yake ako huku Kenya na yeye mwenyewe ako kazi Saudi. So Stano akaenda kutafuta George akampata kwa hiyo nyumba sasa na huyu sasa bibi yake Shajara. Hivyo vile wanasema alikuwa na vest. They were not fighting for a woman. Stano alikuwa ameenda kumconfront kumwambia the dad is calling him, akuwa anatuma pesa nyumbani kwa huyu bibi yake. So si huyu bibi yake pia anataka kusaidiwa juu kuna mtoto wake Saudi. Wakaingia kwa vita na vile walienda kulemea huyu Stano Joko peke yake, yeye akachukua kisu na akadunga huyu brother yake George. Kumdunga, they had a car. So they took a car.
Tufikishe hapo kwanza. Welcome to VOO TV Gulf Crime Series. This is VOO TV. It's not over. Haha tutiroima. Let me tell you something. Mungu ananipatia akili ingine. Hii akili naweza gawia a whole village. And what I do, I observe, I listen. Munaweza piga kiherehere, I'll give you 5 days. Do we have the names? The person who's telling me is a sister to one of the ones ambao washashikwa. Guys, we are that nimesema Tufikisha hapo kwanza, we breathe in. So let's break this down. Tuende kwa mwitu wa Yesu. I'm gonna go back to huyo msichana huyo mwitu wa Yesu. Did she mention Pombe? Did she mention Mama Pima? I want us to connect this dot. Has Pombe been mentioned? Has Mama Pima been mentioned? But now for the first time on VOO TV, now you're even hearing the names. The person who's telling me this even has the names. Now we have the names. What are the names? Umesikia majina gani? Okay. Okay. Tuendelee.
Wakamweka ndani, wakimkimbiza hospitali. On the way to the hospital,
Oh, wait. Let's go back to where the part after kumdunga na kisu.
Akuwa anatuma pesa nyumbani kwa huyu bibi yake. So si huyu bibi yake pia anataka kusaidiwa juu kuna mtoto wake Saudi. Wakaingia kwa vita na vile walienda kulemea huyu Stano Joko peke yake, yeye akachukua kisu na akadunga huyu brother yake George. Kumdunga, they had a car. So they took a car, wakamweka ndani, wakimkimbiza hospitali. On the way to the hospital akakufa. Kukufa, so what they did, wakaangusha mwili kwa barabara and they went back.
I just don't wake up in the morning and say abracadabra and I just pick up my phone and I just start recording everything. At VOO TV, I document everything step by step. But now, because the God of VOO TV never sleeps, wakati mwitu wa Yesu alikuwa hapa juu, did you hear the word? Alisema nini? Did she say caretaker and mwili kutupwa? Did she mention those two things? Aro, when mwitu wa Yesu was here talking, did she mention, hata kama alikuwa anaenda anaenda hivi, but did she mention caretaker and did she talk about walitaka kutupa mwili? And actually, you know what? Mwitu wa Yesu, kuja hapa na ukaa hapa kando. She's here. What I'm telling you is, while mwitu wa Yesu was alikuwa anaongea,
Niko kwa kelele, sijui kama utanisikia vizuri, lakini nimekuongopa juu sasa unanikemea. Mimi niliambiwa, sasa kuambiwa kwangu kuna makosa fo.
Okay, relax.
Shoshu,
It's fine. Nyotomai. I'm actually giving you, yes.
unanisikia?
Nakwambia tulia na ukunywa maji. I'm connecting dots. Sawa.
Unanisikia? Mi sikusikii. Ana roho.
Nakusikia Mokamba? Tunamsikia. Haya. But sikizeni, sijamaliza. Mtu wa Yesu kwanza mute kwanza because I'm
Ndio sahihi nakusikia, niko mahali tuko hosh, niko na watoto, niko na kuna kelele, lakini mimi niliambiwa. Kwani nikiambiwa kuna makosa baba?
Mwitu, relax. Ebu relax.
Yeah?
Ebu relax kwanza. It's fine. Fanya hivi, ebu enda pale kwa bio ya VOO TV
Nakwambia
onake niki. Kaguti ndagicokera.
nilikuwa mahali kuna kelele, sijui kama sahii unanipata.
Yeah. Ebu type hapo kwa comments, ebu mwandikie aje. Tumia VOO TV namba ya huyo msichana. Sawa.
What the CCTV did, walichukua hii number plate, wakaangalia, wakaona mahali amerudishwa. So now my sister comes in, this is the following day, Friday asubuhi, akaenda huko kutafuta wifi kwa hii nyumba, akaona beshte anaishi kwa hiyo nyumba kama Kemboi. So yeye hakujua kuna kesi. Kufika within 30 minutes wakashikwa. Sasa hivyo ndo ameshikwa. So yeye ameandikiwa kesi ya prostitution na I think huko kulipatikana CD, but unaona bado ni crime scene. So nasikia ndo amepelekwa prison sahi. I don't know their case so far. That is all I know by now. But sasa sistangu was innocent, but now to prove that yeye alikuwa ameenda kutafuta wifi ni hizo CCTV zinaonyesha. But sasa sijui kama wenzake watasema hakuwa. But now the fact that ile ni crime scene na kwa hiyo nyumba I think kuna pikiangwa pombe, ako kwa hiyo shida sasa.
Wasanii. Do you know why VOO TV I've been here? I've been here for 10 years, documenting stories and having one of the most trusted platforms when it comes to delivering information. Because VOO TV, I don't work on nilisikia. No, I go straight to the source. I'm either dealing with a victim directly, I'm dealing with the source directly. At VOO TV hakuna mambo za nilisikia. Tuamwe. And now because we have, again, I repeat, welcome to VOO TV Gulf Crime Series. Fact number one. Fact number one. Stanley Gathirimu Njuguna has killed his brother, George Ngugi Njuguna. Correct? Yes or no? Yes or no? Yes or no? That's a fact. It's a fact. Number two, is there an issue of a woman involved in this case? Yes. The answer is yes. We agree? There is an number three. Is there an issue of pombe kuuzwa kwa hii nyumba? The answer is yes. Na nyinyi wote ambao you are involved in these shenanigans and you know what's happening and you come to me, that's why nikiwauliza a very simple question, you can answer, but let me tell you something, light conquers darkness again or any given time. Huyu mtu ambaye ameongea na mimi kwa hii story, who is a sister to one of the victims, does she sound like she's confused or she's picking facts from the trees while her sister is rotting in jail? And mind you, the sister here in this case, hata hajakaa huko 2 months. So mtu wa Yesu, unmute. And by the way, I will play this audio one more time. And as we continue, I have two questions here. Kuna mtu angetaka kukuja hapa juu aongee anything about Stanley ama George? No, no, stop relying on what VOO TV has received. Is there anyone? Watu wote wako hapa.
Is there one person who has the balls and has the guts to come up here on VOO TV and speak? Haturoima. Nilikuwa nimesema leo I'm gonna come here and talk about this topic, talk about this issue. Ni tuongee, tumalize na nifunge chapter. I got so much stuff to deal with. I ain't got time to waste. Do we have one person? I'm not talking about the keyboard warriors. Do we have one person who'd like to come and talk here right now? Oh, let me ask you this question again. Do we have a relative, wa Stanley na George, that would like to come here on VOO TV and talk? The only thing you're commenting on the video, the only thing you're inboxing me, oh, that was not accurate, that was not whatever. Da, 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 da. Let's stick to the facts. So do we have anybody who wants to come here and talk? And while you're thinking about it, because I know you're here, mko hapa, and I'm telling you, this story is already all over the place. And the truth will come out.
Haya, this is what happened. On Thursday kuna hii kesi I think umeona ya George na Stano. So Stano na George are brothers and kuna nyumba moja ilikuwa inauniwa na Shagara anaitwa Sharaja na mwenzake Savage. Like they rented a room, walikuwa wanachukua kemboi wengine wanawalipa kuishi pale. Huyu Sharaja sasa mwenye ni head alikuwa na mtoto wa George, walikuwa pamoja na George na bado alikuwa anauza pombe kwa ile nyumba. So wasichana walikuwa wanaenda hapo kwake wanaishi na wanakunywa pombe huko kwake na huo boyfriend yake alikuwa anaitwa George, na huyu George alikuwa na mtoto huku Kenya na family. So babake akatuma Stanel, huyu Stano brother yake, aende ambie George hata kuwa anasaidia huyu bibi yake ako huku Kenya na yeye mwenyewe ako kazi Saudi. So Stano akaenda kutafuta George akampata kwa hiyo nyumba sasa na huyu sasa bibi yake Shajara hivyo vile wanasema alikuwa na vest. They were not fighting for a woman. Stano alikuwa ameenda kumconfront kumwambia the dad is calling him, akuwa anatuma pesa nyumbani kwa huyu bibi yake. So si huyu bibi yake pia anataka kusaidiwa juu kuna mtoto wake Saudi. Wakaingia kwa vita na vile walienda kulemea huyu Stano Joko peke yake, yeye akachukua kisu na akadunga huyu brother yake George. Kumdunga, they had a car. So they took a car, wakamweka ndani, wakimkimbiza hospitali. On the way to the hospital akakufa. Kukufa, so what they did, wakaangusha mwili kwa barabara and they went back. So what the CCTV did, walichukua hii number plate, wakaangalia, wakaona mahali amerudishwa. So now my sister comes in, this is the following day, Friday asubuhi, akaenda huko kutafuta wifi kwa hii nyumba, akona beshte anaishi kwa hiyo nyumba kama Kemboi. So yeye hakujua kuna kesi within kufika within 30 minutes wakashikwa. Sasa hivyo ndo ameshikwa. So yeye ameandikiwa kesi ya prostitution na I think huko kulipatikana CD, but tunaona bado ni crime scene. So nasikia ndo amepelekwa prison sahi. I don't know their case so far. That is all I know by now. But sasa sistangu was innocent, but now to prove that yeye alikuwa ameenda kutafuta wifi ni hizo CCTV zinaonyesha. But sasa sijui kama wenzake watasema hakuwa. But now the fact that ile ni crime scene na kwa hiyo nyumba I think kuna pikiangwa pombe, ako kwa hiyo shida sasa.
Nimezoea leo, no one is opening the camera today, but it's fine. So, Savage, welcome to VOO TV. Karibu, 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 karibu. And the first question, of course, is unajua George na unajua Stano?
I know George. I've been seeing him Istira. I don't know Stano.
You have been seeing George Istraha, but you don't know the brother.
Yeah, yeah.
Savage, Is George dead or alive at this point?
As per what is being said, that it's the rumor says George is dead, so I don't have the clarification, so I cannot say he's dead or is alive. But as per the parents, they're saying that George is dead.
What happened on Thursday night?
Actually, mi mwenyewe nilikuwa nimeamka, so kuamka ndo nikapata stories tu kwa groups zinaendelea that some people they were in a, kama hivi yani kwa nyumba like walikuwa wameenda tu vile kama tu vile mabeshte walikuwa wameenda kukunywa hivyo yani ku catch up, let's call it catching up. Walikuwa wameenda ku catch up, so that's it. So kidogo kidogo tunasikia sijui watu wamedunga mavisu. So kwa hiyo nyumba there is a friend of mine, I heard that Shakila she was there. So hata I was inboxed nikamwambia I just check up on her. I tried calling her, she was mteja. So that's when stories came like, okay, Shakila and the rest wameshikwa. So I don't know what conspired. I was not there. I cannot tell like ati I was there to give yani the full episode. No, I was not there.
Were you living in that house?
No. I don't stay in Kamsa Shirini. I stay at Nuza. That place to my place is 5 minutes. Na gari, kwa gari I mean.
Who is Shakila? Is that your friend?
Shakila, she's let me call her my elder sister because tulitoka wote Kenya, we tulienda shule moja Limuru, za kukuja huku training.
Do you know why Stano killed his, I mean, stabbed his brother to death?
That's why I'm saying I can't tell like ati nisema the reason behind, no, I can't tell kwa sababu I wasn't there. I don't know what conspired. I don't know kama walikuwa na ma issues. I don't know. Unasikia tu yani just rumors tu from everywhere that they were there, they went, sijui mara waliuana kisa ni mwanamke. Unajua rumors yani just spread like fire. So you yani haujui ukweli ni upi, haujui ushike gani uache gani, hatujui. So even us we were expecting to hear from the culprits wenye ambaye wako arrested, the ladies. So wao ndo wangetupatia vamvo kulivyokuwa, ama the brother mwenye ambaye alimuua ndugu yake, wao ndo wangesema tu ukweli, kwa sababu all of us we were not there, wao ndo walikuwa, so they have to tell us. So that is mpaka tupate mmoja wao. So unfortunately hakuna news.
Okay, one of the sisters kwa wale ambao walishikwa reached out to VOO TV on Friday, and the name Savage was mentioned.
I am Savage.
Do you want to listen?
Pardon?
Do you want to listen? One of the sisters kwa wale ambao walishikwa reached out to VOO TV on Friday. So listen to this, okay?
Okay.
Haya, this is what happened. On Thursday kuna hii kesi I think umeona ya George na Stano. So Stano na George are brothers and kuna nyumba moja ilikuwa inauniwa na Shagara anaitwa Sharaja na mwenzake Savage. Like they rented a room, walikuwa wanachukua kemboi wengine wanawalipa kuishi pale. Huyu Sharaja sasa mwenye ni head alikuwa na mtoto wa George, walikuwa pamoja na George na bado alikuwa anauza pombe kwa ile nyumba. So wasichana walikuwa wanaenda hapo kwake wanaishi na wanakunywa pombe huko kwake na huo boyfriend yake alikuwa anaitwa George, na huyu George alikuwa na mtoto huku Kenya na family. So babake akatuma Stanel, huyu Stano brother yake, aende ambie George hata kuwa anasaidia huyu bibi yake ako huku Kenya na yeye mwenyewe ako kazi Saudi. So Stano akaenda kutafuta George akampata kwa hiyo nyumba sasa na huyu sasa bibi yake Shajara hivyo vile wanasema alikuwa na vest. They were not fighting for a woman. Stano alikuwa ameenda kumconfront kumwambia the dad is calling him, akuwa anatuma pesa nyumbani kwa huyu bibi yake.
So si huyu bibi yake pia anataka kusaidiwa juu ako na mtoto wake Saudi. Wakaingia kwa vita na vile walienda kulemea huyu Stano Joko peke yake, yeye akachukua kisu na akadunga huyu brother yake George. Kumdunga, they had a car. So they took a car, wakamweka ndani, wakimkimbiza hospitali. On the way to the hospital akakufa. Kukufa, so what they did, wakaangusha mwili kwa barabara and they went back.
So tufikishe hapo. Are you the savage he's talking about, or there's a different savage?
Okay. Okay, in Jeddah, I'm the only savage, but that girl, yeye alikuwa afa aseme Shakira. Shakila and I don't know that girl Shajara, I don't know, but me, I know only Shakila. You see?
The one who you're saying, okay, the one who you're saying is like your sister.
So, yeah, Shakila. So yeye angefaa aseme Shakila, amesema savage. I don't know why. So I'm the only savage in Jeddah. There is no any other savage apart.
Okay, no, okay. So you are the savage. And Shaki, is it Shakira or Shakila?
Yeah, I am. Shakila.
Shakila.
Yeah.
Is it true what she is saying about what you both of you do
Both of who does?
about the house? I mean, I can play this one more time. Kama hujasikia hapo mwanzo.
Okay, listen, me, okay, there is another friend of mine, tulikuwa wote shuleni. So, Limuru tulikuwa watatu, tulikuwa mimi, Shakila and another girl. So, the other girl, I reached out to her, nikampigia, I was like, umeongea na Shakila? Akanambia hapana, sijaongea na yeye and I don't know anything, hata ndo naamka saizi. So ndo vile kwanza kuongea ongea ndo akaniambia, do you know she used to cook pombe? Mi nilikuwa najua anauza. But later on this friend of ours akanambia alikuwa pia anapika. I just told her mi sijui kama anapika but I know alikuwa anauza. Unanipata?
Keep talking.
Yeah. So ndo hivyo. So stories zinakuja different, unapata sijui they were fighting, mara wakadunga na kisu akachukuliwa akatupwa. But as per what people are saying, the neighbors, because there are some neighbors wenye ambaye they work Almarai opposite that building, there is another man mwenye ambaye alisema Haris aliwaambia like, okay, that guy alimtoa mwenzake nje, si ati alienda kumtupa, alimtoa nje kusudi apate kuokolewa na watu. But people outside here, they'll be giving different stories, any all kind of sorts of stories. Unaona?
So okay, so one thing you're saying here, and you just mentioned it right now. So kulikuwa na uuzaji wa pombe in that house.
Yeah. Yeah.
There you go. Na umesema
Okay, so that house, hiyo nyumba huyo msichana like Shakila Bamvo, yani kuna rafiki mwetu mwingine tulikuwa tuketi naye Msa Shirin aliniambia Shakila used kukaa first floor. Unapata? Shakila used kukaa first floor. So the first time aliposhikwa, Kafil akaenda akamtoa, akakuja akakosana na the, okay, let me call, I don't know, I should, okay, Shakila was the tenant and the landlady mwenye ambaye alikuwa amempangishia. So yani walikosana, so Shakila akatoka first floor akaenda third floor, alichomanisha cargo zake everything, so akaenda third floor huko kwa wasichana wa Kikuyu huko, wakaenda kukaa huko. So after hizo things happened, I don't know, cause me lastly alienda kwa Shakila the very day alishikwa, ndo like we just gang up tukaenda kushughulikia hizo stories, kama ni kuchukua vitu tuuze hivyo, but ye mwenyewe nikampigia simu akanambia we shouldn't, acha tungojee mpaka kafili wake akuje. So that was the last time I went. It was, I don't know, last month huko mwanzo mwanzo huko ndo nilienda kwake. So anything apart from that day I went, I don't know anything. So if someone is saying savage, I don't stay in that area. I stay in Al Nuza. Al Nuza in that area is 5 minutes by car.
Has your friend has your, you actually you said that's like you said Shakila is like your older sister.
Yeah.
Has she been arrested after hii mambo kutendeka?
I think they have been arrested kwa sababu she's mteja. I can't reach her, and my friends, they've tried her closest friends, she's still mteja, so sijamtafuta tena.
So ndo hivyo. So mi hadi nimekuja hapa naambiwa sijui Savage, Savage. Me I don't husika with those things. Na Savage ni moja tu peke yake. So when someone is coming to you, bringing to you issues, ambia huyo huyo mtu, yani akuambia majina tu vizuri, kwa sababu mimi ndo Savage, aseme tu Shakila. That's it.
I repeat, the person who contacted me is a sister to the one of the women that have been arrested. Do you know how many wameshikwa?
I'm told there are six ladies. Six ladies.
Seven.
Seven is plus the guy, right? Ama?
Has Stanley been arrested?
Who?
Has Stanley been arrested?
Who is Stanley?
That's George. Umesema that's George's brother.
I don't know the brother. Okay, the same. Okay, the question which you're here asking me, niliuliza familia. Like yesterday we were having a voice call WhatsApp ambao some of our friends walivyoenda huko huko kwao. Niliuliza the same same question kwa sister yake, akasema for now they will not disclose that. So I don't know.
But also, Savage, when you came up here, the first thing you said what you said. You don't know anything what's going on. It's only what you've been hearing. But the more you keep on talking, the more you keep on opening up. You're even saying you are there when phone calls were being made. So which is
I am amongst the members in the group. I am the admin. We are the people whom we are conducting that contribution.
So why didn't you just say that, Savage? So why didn't you just say that from the beginning? Leo uliingia ulisema you don't know anything, and you're saying you just it's what you've been hearing. Now you're saying you're part of it, you're in the group, you're part.
I didn't tell you, I didn't tell you I don't know any. I told you, I don't know what conspired in that building. That's what I told you because I cannot say anything which I know and I don't know kwa sababu mimi I don't stay there. I don't stay there kabisa. I don't. So when they are down, you people are just saying funguka, funguka, funguka.
Like
So what's that?
I'm the one who's interviewing you. So unasema you're in the group. Group gani?
Group ya mchango.
Mnachanga pesa ya nini? Is it to help kupeleka mwili nyumbani?
Yeah, kwa sababu we're still for the company and the embassy reach out.
George ako mochari gani?
I don't know.
George ako
So kwa sababu okay, we've been having previous issues.
hamjui,
We've been having previous issues. So kama hayuko King Abdulaziz Hospital yenye ambaye iko huko Gulel, kwa sababu hiyo ndo main na iko na mortuary, then I don't know. Kwa sababu hiyo ndo main King Abdulaziz ya Gulel.
But mshaanza kufanya mchango already without confirming which kama if someone asks, okay, Savage, okay, Savage, okay, wow.
Yeah, mchango ilianza kufanywa jana. Yeah.
I think we got somewhere, and thank you very much that you came here. Let me ask you a question. If someone asked you right now with to explain with clarity as one of the admin kwa your group, is George dead or alive? What would you say?
I don't know. I don't know.
You don't.
Okay, let me support my answer as per why I'm saying I don't know, because I haven't been at the morgue to see or to identify or just going there to inquire.
You don't.
Are you getting my point?
I'm getting your point, but I'm not understanding. We have 1 million questions. You can't say whether he's dead or alive. You can't even tell which mortuary George is or which hospital he's been admitted to.
Okay, listen, listen, listen.
But you're already in a group ambao mnafanya mchango tayari. What are you preparing? What's the mchango for? What do you want to pay for?
Yesterday, as we were talking, I told Wanyambe wako na documents. Mimi ni Kemboi, I don't have documents, so I can't go to the hospital to inquire. First of all, I'll be asked, where is your igama? I don't have, so what will I be presenting on the table? You see? So I told them they should go and okay, they should go first and find out. Then again, they should talk to Mato. Mato works at the Kenyan embassy in Jeddah. So Mato, okay, they talked, and Mato, I don't know that guy is here. Or maybe you can just ask him, is here. So that was it. And we also talked to the family. So the family say that they'll be talking with the company and the embassy. Then they'll get back to us.
Savage, you being an admin in that group, of that group, what's the role of the admin?
Admins kwa hiyo group ni wengi sana, so they're just trying at level best.
Okay, but let me say something. Do when people are doing here, like here at VOO TV, we do fundraisers every day because we're helping families and we are rescuing people. What is the mission of the mchango?
Yeah. Okay, the kwa mchango. Okay, let me quote what the sister said. Okay.
No. Forget about the sister. I'm asking you. Juu mshaanza kufanya mchango. What is the mission?
Yeah.
What is the mchango? Mchango ni nini? Hata ongea tu Kiswahili. Mchango ni nini? Kulipa gani?
Mchango si ni ya ku enable, yani ya ku repatriate the body.
And yet you are saying that you can't even answer the question whether he's dead or alive. I mean, like, which is which? Well, for the first time you mentioned the word body.
As per me, as per me, I will tell you. Listen. No, listen, listen, listen.
Savage.
As per me, I will tell you. Okay, as per me, I will tell you. Yani, I cannot tell whether he's dead or alive because mimi sijaona mwili. First thing, sijaona mwili. I haven't been to the morgue. And the family says that it is confirmed that he is dead. Because I asked the family, okay, what about the brother? Now the Stano one. They said for now they're just dealing with this with the mwenye na huyu mwenye ambaye amekufa wampeleke nyumbani. Wanipata. So then watajua na huyu mwingine hatima yake ni nini.
But do you understand, Savage? The more you talk, the more we're getting confused. And even all these people who, as you can see the comments, people are getting confused. Because it's like,
They're not getting confused. They're not getting confused. Hapo ni lazima watu waende morgue, they go and confirm because mchango ulianza jana, the group was created 2 days back and they were told they should wait. They should wait mwanzo mpaka tuonge na familia.
okay, Savage, okay, Savage, wait a minute. Come on. Listen, you're not talking to me alone. Listen, this is VOO TV. Can you ask them a question whether they're confused by what you're telling them? Ask them, ask them. Ask them yourself. Just check the comments down there.
Okay. You are confused where? Where?
Because I'm asking you a very simple question. Is George dead or alive? You're saying you cannot answer. But then you're saying mchango ni ya kusaidia familia kusafirisha mwili.
Okay. Si okay, mchango kuchangwa yani ku enable mwili iende, si ndio? And since the family has given us the go ahead, that means George is dead. So sasa kimimi mwenyewe I don't know whether he's dead or kimimi sijui kama amekufa ama yuko, kwa sababu sijaenda mochari, sijamuona. So since the family they have confirmed that tuendelee na mchango, that means he is dead.
Is the family in the group?
Mimi I always mimi I don't huwa si mimi siamini.
Is the family in the group?
So you can talk to Hubs.
Thank you so much. Thank you so much.
Is the family in the group?
Thank you so much. My
I can now we're gonna come back again. Back. Let's welcome this guy. He was here at the beginning of this life.
No, I'm the admin.
And again, I would listen.
Thank you so much. Yeah.
I wish, listen, I pray. Hubs, can you open your camera? Yes or no?
I will do open my camera for once so that you can see my face. And see, this is Hubs speaking. Hubs Rise and Events KE. I'm representing my company, but as well I'm representing, I'm working under the same company which the guy died, which was our roommate. That's the bed we were sleeping. So if I'm talking to you right now, I wanted you to listen to me, but my brother, you are very very fast. Even venye unampeleka Savage na hiyo speed, unamsikia hata roho yake inaenda mbio, ni kwa sababu atakwambia ukweli, lakini unampeleka na speed that ni kama anajisikia ni kama yeye ndo suspect, which there is no one is a suspect. This thing, all of it, it's a pattern, it's a puzzle. You have to collect one by one pieces. If you force someone to tell you everything the truth, just a minute.
What happened on Thursday night? Now, and keep the camera open. Okay, what happened on Thursday night?
Yes.
What happened on Thursday night? Tell us your story. What happened on Thursday night?
Now, this, whatever you want, like information for the Thursday night, I won't give it to you because the puzzle which I have is from the way alitoka kwa hii room, akisema wanapelekwa kazini. Wale walikuwa wanasema anaenda vacation, there is no vacation he was going. Alitoka hapa, tuko paka na list ya watu walikuwa wanafaa kwenda kazini, wengine ni hawa hawakwenda kazini, wale walikuwa ndo wanafaa kwenda naye kazini, kama Mpakistani ako hapo juu, hawakwenda kazini, wao ndo walichaguliwa wakaenda kazini. From that day sisi ambao tuko hapa accommodation, we never knew what was going on. Nafanya tu kupiga simu, tunaambiwa mtu wenu fulani aliuliwa. Me, I came here to your life because I've been having information that you have information about him. Nikakuuliza kwa uzuri, brother, unajua anything about him yenye sisi ambao tuko kwenye company hatujui? You never answered me that ukawa nataka mimi nikupe information ya wewe venye amekufa. Sisi wenyewe tuko kwa hii company, we never know anything. Right now as I'm speaking to you, sir, I'm telling you that tomorrow we're going to the morgue to see the body because I'm working on the accommodation, which is also the main office. Tomorrow I'm going to ask for the passport, Ikama, to go and see the body.
So have. So have. So finally, we're getting on a close. You've been here the whole, you listen, Hubs. Umekuwa hapa the last 3 hours. I've been playing that audio from the sister from one of the victims who have been arrested.
Yes.
You know that, right? And she is telling us what happened on that day.
Okay.
Now, Savage is here. I asked her a very simple question. Is George dead or alive?
Okay.
She said she cannot answer the question.
She can't answer the question, Savage, because katika maadmin ambao walikuwa wamejitolea kusaidia pesa ya mchango itafutwe, kwa sababu kutoka hapa mahali mimi niko mpaka to the morgue King Abdulaziz, tumeangalia kwa transport ikakuja almost 120 rial. Hiyo 120 rial ilikuwa itatoka kwa nani? Kama kila mtu hana kazi, watu wakaamua tuweke group ili mradi ichangwe. Mchango inatoka mara tatu. First of all, mchango wa kwanza ni kwenda kuangalia mwili iko wapi. Sisi kama company tujue mwili iko wapi, kwa sababu hii kampuni, sitakudanganya, mtu yote ambaye anasafiri from Kenya akikuja na RC nitamwambia don't dare. It's not a company, it's a bullshit.
But you're there.
Sawa. So yeah, I'm there because I have to, because already I'm on the contract.
But you're there.
I'm trying. I have to survive. Survive is winning.
Okay.
Yes.
Okay.
So kitu mbona naweza kukwambia, lazima sisi kama ambao tuko kwenye company tujaribu kujipigania sisi wenyewe. Mwenzetu kama hivyo ameshafariki, sisi lazima tujue mwili itapelekwa vipi nyumbani, tutasaidiaje. I'll just give you one example. Kuna mwenzetu hapa alipoteza mkono kwa hii kampuni akifanya in the company, na wakati mkono ilikatika walisema wao hawamjui. Imagine, we were with him. Ndio takuja kwa huyu mtu ambaye amekufa kwa kazi.
You know, Hubs, right? The point is you're also telling us more about the frustration of you working with that company. But unfortunately, that's not our priority right now. But thank you for mentioning that. Kumbuka, George hakuliwa na mtu na Mwarabu, si ndio?
Okay? Sasa hiyo kuhusu kuliwa na Mwarabu ndio the information sisi tulikuwa tunataka to retrieve from the office, the main office kwanza, kwa sababu wao kitu kama hicho kikitokea, wao kunapigwa simu kutoka kwa government kwamba mtu wenu fulani alikufa, lakini tuko na 1 2 3.
No, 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 Hubs. Uja get my point. Nakwambiaje?
Okay, uliza again.
George hakuliwa na Mwarabu. And leave the comments alone because comments are many.
I'm not even listening about the comments because I know down there everyone is just speaking his facts.
Okay. George was not killed.
Okay, let's
George hakuliwa na Mwarabu. Is that a fact?
Yes, indeed. Hiyo ni kitu sisi tunajua ni confirmation kwa kama ingekuwa imeliwa na Mwarabu ingekuwa imetoka over the world, the news from the company.
Okay. Okay. Let's have a look at the picture behind me. That's a poster. Is that George? Ambaye amevaa shati ya white?
Hebu ni confirm na University si ndio? Eh. Yeah, hiyo ndo George. Ya yellow ni Stanley.
Kwani mjui? And this is Stanley.
Si ati kwamba simjui, kwa sababu unajua hapo kwenye kambi kila mtu anapewa na jina kulingana vile. Mimi hapa naitwa admin from kucontrol wifi and everything. Tayari mimi jina yangu hapa ni Rajab admin ama Hubs admin. Yeye alikuwa na jina yake ya Matale.
Have you ever Okay, we see, I mean, okay, have you ever seen George before?
Yes, of course. We've worked with him. We've slept with him.
Okay, so why are you asking somebody else to confirm?
Lakini sisi kwa jina George hatuwezi kuweka kwa mdomo sana.
Wait, so why, Hubs, you keep on, listen, the moment we walk on a straight line, then we get fucked up. You know why? I'm asking a simple question. Is that George? You're asking somebody else if that is George.
Of course he is. Of course he is. Kwa sababu pale mahali umeweka sura yako, umefunika mwenye ako nyuma yako, mimi sioni huyu ni nani na huyu ni nani. Ukikaa hivi mimi ndo naona vizuri.
Yeah, huyo sasa yuko huku kujua ni Stanley.
So Hubs.
Mwenye shati ya nyeupe huyo ni George. Now I can see very well.
Okay, now let me ask you a question. And we're going to go this step by step because we have Savage here and you've been here the whole time. Umesikia? The person who spoke to VOO TV is a sister to one of the people who have been arrested. Can I play the audio again? Na musikiza nyi wote wawili?
Play the audio. Play the audio.
Haya, this is what happened. On Thursday kuna hii kesi I think umeona ya George na Stano. So Stano na George are brothers and kuna nyumba moja ilikuwa inauniwa na Shagara anaitwa Sharaja na mwenzake Savage. Like they rented a room, walikuwa wanachukua kemboi wengine wanawalipa kuishi pale. Huyu Sharaja sasa mwenye ni head alikuwa na mtoto wa George, walikuwa pamoja na George na bado alikuwa anauza pombe kwa ile nyumba. So wasichana walikuwa wanaenda hapo kwake wanaishi na wanakunywa pombe huko kwake, na huo boyfriend yake alikuwa anaitwa George, na huyu George alikuwa na mtoto huku Kenya na family. So babake akatuma Stanel, huyu Stano brother yake, aende ambie George hata kuwa anasaidia huyu bibi yake ako huku Kenya na yeye mwenyewe ako kazi Saudi. So Stano akaenda kutafuta George akampata kwa hiyo nyumba sasa na huyu sasa bibi yake Shajara. Hivi vile wanasema alikuwa na vest. They were not fighting for a woman. Stano alikuwa ameenda kumconfront kumwambia the dad is calling him, alikuwa anatuma pesa nyumbani kwa huyu bibi yake. So si huyu bibi yake pia anataka kusaidiwa juu kuna mtoto wake Saudi. Wakaingia kwa vita na vile walienda kulemea huyu Stano Joko peke yake, yeye akachukua kisu na akadunga huyu brother yake George. Kumdunga, they had a car. So they took a car, wakamweka ndani, wakamkimbiza hospitali. On the way to the hospital akakufa. Kukufa, so what they did, wakaangusha mwili kwa barabara and they went back. So what the CCTV did, walichukua hii number plate, wakaangalia, wakaona mahali amerudishwa. So now my sister comes in, sasa the following day Friday asubuhi, akaenda huko kutafuta wifi kwa Mboi. So yeye hakujua kuna kesi kufika within 30 minutes wakashikwa. Sasa hivyo ndo ameshikwa. So yeye ameandikiwa kesi ya prostitution na I think huko kulipatikana CD, but tunaona bado ni crime scene. So nasikia ndo amepelekwa prison sahi. I don't know their case so far.
Sasa okay, pause.
That is all I know by now. But sasa sistangu was innocent.
Pause the audio.
But now to prove that yeye alikuwa ameenda kutafuta wifi, ni hizo CCTV zinaonyesha. But sasa sijui kama wenzake watasema hakuwa. But now the fact that ile ni crime scene na kwa hiyo nyumba I think kuna pikiangwa pombe, ako kwa hiyo shida sasa.
Okay, back to you.
Okay, thank you so much. Sasa from in my side, I will tell you one thing. Kama nilivyokuambia, this story is a puzzle and it's a pattern. In our side, we have only the first side of the story that walitoka hapa wakaenda job. From that now, lazima kuwa kuna mwingine ambao kama huyo ambao lazima kuna real proof. Yes, walikuwa hapa wakaenda hivyo wakaenda hivyo. It's now on your side wewe kama VOO TV utafute the other pattern. For me in my side right now, I will tell you tomorrow I will be here to get you the verification kama mwili kweli iko King Abdulaziz ama iko wapi. Kwa story ni kitu mimi nimejitolea. The other side of the story of which murderer and everything. Now it's your side. Mtu mwingine ajitokeze venye mimi nimejitokeza, aseme mimi najua hii story kuanzia 1 mpaka Z, na ikuwe ni verification audio ama ikuwe ni kitu ya for real. Kesho mimi nikikuja hapa nitakuja na photos nitakutumia, hata kama niko inbox yako nikwambia bana, kweli tumeenda mpaka nini mortuary, tumepata mwili ndio ino, kampuni imesema 1 2 3 and from this one tutafanya 1 2 3. Wewe kama leader, you call yourself a leader, from that now take that information as it is, portray it to the members of the jury how it is. Tusiende hivi hivi, itakuwa ni the red side.
Let me give you an example. Let me give you example. This is how VOO TV works. And you're not and you're very familiar with how VOO TV works. Kama saa hii, hii ni kesi ya msichana ambaye amekufia Saudi Arabia. Tulikuwa nayo hapa, kesi mbaya sana. That's Mercy Wanjiku, correct?
Okay?
Unaona?
Okay?
Do you see what I'm holding here? I'm holding a death certificate.
Okay?
That's a death certificate. Since Thursday, since Friday, Hubs, when I ask all the critical questions, ako hospitali gani, ako mochari gani, what transpired? People have been undercover, people have been under the sheets to tell the truth. Do we agree? But one person spoke to VOO TV, and that's the sister to one of those who have been arrested. Na nilikuwa nimesema leo, leo ni leo. After today, we are done. If I don't get the facts about this case, we are closing each chapter ifungwe for once and for all. So here we are.
Sasa before mimi kivyangu ninaweza kuambia give it a day because you want to get all the information of the pieces of this puzzle in one day. Give it another day. Tomorrow is Thursday. Let us go and see the body. If we find it, we'll come back to you, tell you, sir, there is 1, 2, 3. We don't find it now, from there tutajua sisi tulikuwa tunafanya kazi bure. And that's where it will get a real mystery.
Ukweli,
What's going on?
that's true.
Because kama tutapata body huko, tutajua what's really going on. Lakini mimi nimejitolea, wewe umejitolea, no one is paying you, sir. I'm hopefully that no one is paying you. You are doing this community's work because you want people to get help from the outside countries. So this is a two-way road.
You know how many millions I've spent on this platform out of my own pocket? This is VOO TV you're talking to. We ain't just talking to any random village so-called blogger. I'm a human activist with influence. This is VOO TV you're talking to.
Right on, sir. I accept with you and I concur. And that's why I'm telling you, tomorrow, give it a day. After tomorrow, if you don't get the relay message from me or from anyone about the body, now maybe you'll say, okay, hii kesi imenishinda.
You know, Hubs, right now.
Thank you so much.
Thank you for talking and thank you for speaking up and thank you actually for even letting us know ya kwamba hii kampuni ambayo uko, you are very unhappy with the company because they don't care about the people that they employ. Thank you, Savage, for confirming.
They don't care.
Listen, thank you, Savage, for confirming partly ya kwamba huyu msichana ambaye anaitwa Sharaja, who her name now is Shakila, is the one who was there accused of and whatever was happening. I mean, we have completely connected these dots and we know where we stand.
None.
Hii story imetuvuruga vichwa to the point where we were even saying maybe he's not dead.
Okay.
So kesho tumieni VOO TV death certificate ya George. But it was also confusing to us why the process ya mchango ilikuwa imeanza when hakuna mwili, hakuna hospitali, hakuna mochari.
How is that possible?
That part confused
Okay.
Yeah.
so many people, and you
Okay.
Hapo ulikuwa confused, hata pia mimi ningekuwa confused kama ningekuwa a leader like you, lakini kama nilivyokuambia, it's a way straightforward.
can understand that part as well.
Mpaka niko na transactions, I will open the camera again for you. Every money ambayo imeingia kwa hiyo M-Pesa namba ya huko familia, it goes electronically.
I don't need Hubs. Listen, that part I don't need because at the end of the day, Hubs, I'm not here for that.
Okay. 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 You don't need that. No problem.
The problem that we have in this case,
Let me get the clarification about the money.
the issue, for the first time, we are witnessing a brother who killed his own brother. So right now we can actually say 100% at this point, bila kujua, bila death certificate or whatever, we can 100% concur that George is dead.
True, sir.
Now the circumstances of how he died, mwili kutupwa, that has also been confirmed by several people. And that's when it gets crazier. Savage, Hubs,
Yeah.
has Stanley been arrested?
Okay.
Yes or no?
As per me, niliuliza sister yake jana tukiwa voice call, nilimuuliza sasa huyo brother ndo ameshikwa, yuko detained ama what? She answered me, aliniambia for now they cannot disclose. Mwanzo wa deal na huyu marehemu, then later on watajua kuhusu huyu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo huyo dadake alijibu.
Wow. Okay. Hubs, do you know anything about the arrest of Stanley Gadrimo?
Yeah, there is no one has the information, right information because huku mambo zinafanyika kimya kimya. Arrest ikiamua kufanyika, huwezi jua mpaka lazima wao wenyewe watangaze kwamba mtu fulani has been arrested. And there's only one platform that can clarify that, which is Riyadh TV. And we have not get any information about that. Riyadh TV ama Jeddah TV only.
Seven women have been arrested who are all Kenyans who are in that house. Do you know that? I'm confirming that here at VOO TV. Seven women have been arrested. Hiyo nilijua Friday. And actually one of the
Me, I'm told
Yeah,
women and actually one of the women ambaye alishikwa alikuwa ameenda kwa hiyo nyumba kwenda kuomba wifi.
kwa sababu unapata hapo hapo
Hubs.
I'm listening to you, sir.
wanashikwa waliokuwemo na wenye ambaye hawakukuwa. So kama wewe mwenye ambaye alienda kuomba wifi, okay, yeye tuseme yani she's just innocent kwa sababu she was not there. So when such cases happen, yani uwe ulikuwa ama haukukua, they don't want to know that. So wao wataona tu wewe pia ulikuwa hapo. So kwa hawa wote wenye ambao walioshikwa, mi I just know Shakila only peke yake.
Shakila the person ambao amesema is like your elder sister.
Najua tu Shakila.
Yeah, ameshikwa.
Yeah, exactly.
Can I give you guys another example?
Okay.
Savage uko hapa, Hubs uko hapa.
Tunakusikiza.
What if tomorrow we get another outcome of condition ya George in terms of either you don't see the body or you don't get the death certificate?
It will be more
Then what?
It will be more a mystery. Now this will make us and think that this is more than a death story, kwa sababu let's say for example tuende tukose mwili na bado still tukiulizia kwa upande wa mochari waseme hatujapata anything kama hiyo, turudi kwa company waseme labda pia sisi hatujui. Ukienda police station ku inquire about this person anakuambia sisi hatujui, italeta more mystery of which itafanya sasa wewe uzidi kudig up the story, na sisi ambao tayari tushaanza michango ambazo hakuna, inabidi hata kama ni pesa itarudi kwa family.
Then you're gonna look stupid. Then you're gonna start looking bad.
Yeah, inabidi sasa hapo itabidi inazidi kuwa mbaya zaidi.
Then you're gonna start looking bad. I'm just giving you thumbs up. If that happens, they will come at you with everything. And that's how people spoil their reputations. Unfortunately. Wacha nikwambie kitu moja, and I'm gonna say, can I say this if I was you, Savage? If I was you, Hubs Rise, ama nyinyi ambao mko huko, I would have not even, hata singefanya kitu yote ya mchango or anything until nione death certificate na nijue ako mochari gani. Then I will mobilize people to start raising money. But when you start raising money without even knowing where he is, whether he's dead or alive, or even a death certificate, mtajipata kwa shida. And that's what I'm telling you. You better be careful.
Okay,
Savage, vile uliingia hapa, you confused everybody. You said, "I don't know this, I don't know this, I don't know this." Then you started giving us information. And now here you are, you're actually admin in that group. So I'm gonna leave that to you.
Okay, listen.
I'm gonna leave that to you guys.
Okay, listen. Okay, listen. Niseme tu hivi, okay, tulikuwa kwa group. I was added there and I was made an group admin. So the pressure was coming from the members wakisema, "Oh, tutume pesa, tutume pesa." Wakaambiwa na huyu Nyahururu Finest, "You have to wait, tuende mwanzo kwao, tuende tuone, then we give you way forward."
Nyumbani kwao.
Unanipata? So after hapo, after tulipoongea na huyo sistake kuhusu, yani huyo sistake jana kwa voice call walivyotoka, I later on nikaambia Hubs ashikane yeye na wenzake amtafute Mato, waende wapi? Waende Gulei King Abdulaziz huko sijui King Fahad kwa huko mochari, waende waangalie kama yuko. Unanipata? So that's it.
Niambia, niko na message
So the pressure sijui ya mchango mchango mchango, it was coming from people. And also the sister yuko hapo, yuko kwa hiyo group and the brother wako wote kwa hiyo group ya mchango.
Okay.
They are there.
Okay. So tomorrow by this hour, we'll have information about a death certificate and the confirmation where mwili ya George imewekwa. Is that correct?
Let's hope so. Yes, let's hope so, sir. Because kama nilivyokwambia, first of all, kila kitu ni kuweka Mungu mbele. Hatuwezi kujifanya kama sisi ni superman ama superpower. We'll just wake up and have the ability to do everything.
Now.
Lakini once we wake up, kila kitu iko sawa, possibility ya kwenda kuangalia mwili itakuwa na tutaleta information kwa sababu tunataka VOO TV isaidie familia ipate kujua kwanza mwili iko salama. Kwa mwili ikishajulikana iko na kila kitu iko salama, wewe utakuwa na ile go forward ya kwamba unajua sasa mimi whatever this case I was dealing with, kweli sasa tuko na assurance. Sisi kama tutakuwa tumejiingiza kwa maji kwa damu, lakini as long as family is included, Na wao wenyewe wamesema go ahead please, tunawaomba huko mfanye mchango kwa sababu mtafute mwili iko wapi na nini. Hiyo sisi tunajua venye mambo tutadili nayo. From now on, tupe mpaka kesho tujue venye utakuwa. I hope with that we'll make it a day. Thank you so much.
The VOO TV WhatsApp number iko pale kwa bio. Do not communicate with any other fake account or any other people calling themselves VOO TV. The VOO TV WhatsApp number is iko pale kwa account. My Facebook page is verified with a blue tick on it. So Hubs, enda pale kwa bio, it's the +1703 number iko hapo. This account has over 400,000 followers. This is the only account you communicate with. Tuko sawa? So what I'm going to say again, kesho is going to be the moment of truth.
Thank you so much, sir.